Ndugu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zetu wanaitwa sasa kupewa daraja ya ushemasi. Fikirini kwa makini ukuu wa neema hiyo wanayopewa na Bwana. Wakishaimarishwa kwa kipaji cha Roho Mtakatifu, watakuwa wasaidizi wa askofu na mapadri wake katika huduma ya neno, ya altare na ya upendo, nao wakijifanya watumishi wa wote. Kama wahudumu wa altare, watahubiri Injili, wataandaa sadaka na kuwagawia waamini mwili na damu ya Kristo. Aidha, kama watakavyoamriwa na askofu, itawapasa kuwashauri na kuwafundisha mafundisho matakatifu waamini na wasio waamini, tena kuongoza sala, kuadhimisha ubatizo, kusimamia na kubariki ndoa takatifu, kuwapeleka waliopo kufani komunyo pamba na kuongoza ibada ya mazishi. Wakiwekwa wakfu kwa kuwekewa mikono kadiri ya mapokeo yaliyotoka kwa mitume, mashemasi wanaunganishwa kwa undani zaidi na altare, na hivyo watatekeleza huduma ya upendo kwa jina la askofu au paroko wao. Nao watatenda yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba wote watawatambua kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo ambaye hakuja kwa kutumikiwa bali kutumikia. Nanyi wanangu wapendwa sana, mnaopewa daraja ya ushemasi, Bwana amewapa kielelezo ili aliyofanya yeye hata nyinyi mfanye vile vile. Basi mkisha kuwa mashemasi, yaani watumishi wa Yesu Kristo, ambaye alionekana kati ya wanafunzi kama mtumishi, yatimizeni mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo. Watumikieni watu kwa furaha kama mnavyomtumikia Bwana, maadamu hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Fahamuni kwamba kila uchafu au uchoyo ni kuabudu miungu. Nyinyi mkipokea kwa hiari daraja ya ushemasi kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, mnapaswa kuwa watu wanaoshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa Roho Mtakatifu na hekima. Nanyi mtaitekeleza huduma yenu katika hali ya useja, nayo itakuwa ishara na kichocheo cha upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana mkiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na mkiishi kwa moyo wa ibada ulio safi, katika hali hiyo mtaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo. Kwa hiyo kwa moyo usiogawanyika mtakuwa huru zaidi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu kwa wepesi zaidi, kutoa huduma yenu ili wote wapate kuzaliwa mara ya pili kama wana wa Mungu.
Mkiweka mizizi na kujengwa katika imani, mjidhihirishe kama watu wasio na doa wala lawama mbele za Mungu na wanadamu, kama vile iwapasavyo wahudumu wa Kristu na wagawaji wa mafumbo ya Mungu. Wala msikubali kugeukia mbali na tumaini la Injili, ambayo nyinyi lazima muwe si wasikilizaji wake tu, bali pia wahudumu. Litunzeni fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno mnalohubiri kwa kinywa lidhihirisheni kwa matendo yenu, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nanyi katika siku ya mwisho mtakapokwenda kumlaki Bwana, mpate kumsikia akisema, "Vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia sasa katika furaha ya Bwana wako."